Hali gani na karibu kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Novemba 9, 2019, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze MSHIKEMSHIKE kwa kutazama timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imeingia kambini hii leo kuelekea mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika za mwaka 2021 dhidi ya Guinea Equator. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo imeanza rasmi kambi yake kujiandaa na mchezo huo utakaofanyika Novemba 15 mwaka huu. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzetu Gwalugano Mwakalobo ambaye yupo kwenye kambi ya timu hiyo ya taifa ya Tanzania. Tugeukie timu ya KMC ambayo leo hii imemtimua kocha wao, na taarifa inasema kwamba klabu ya KMC ya Dar es Salaam leo imetoa ufafanuzi juu ya sakata la kuachana na kocha wao mkuu Jackson Mayanja maarufu kama Mia Mia. Mwenyekiti wa klabu hiyo Benjamin Sita amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kuona dalili ya kutofikia malengo yao, hasa baada ya kutolewa mapema kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na kufanya vibaya kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, Sita amesema wao kama klabu wataendelea kuchukua uamuzi kama huo kwa makocha wengine wote watakaofuata.
Sisi hatufikirii mara mbili katika kufanya mabadiliko. Ili mradi KMC iendelee kuwepo, iendelee kuwepo baada ya Ben Sita, iendelee kuwepo baada ya mtu yote. Kwa hiyo tutaweka kocha mwingine naye tena akileta mzaa tunampa naye malengo, naye kama kuna tatizo naye analilea, wachezaji wafanye vizuri naye tunamtoa mpaka tupate matokeo. Rais wetu anatuonyesha hii. Ni kutumbuana mpaka tupate matokeo. Maana sasa hakuna namna.
Watu walio karibu na KMC kwa maana ya timu na kocha mwenyewe wanasema kwamba linaloitafuna KMC ni nani kamsajili mchezaji gani. Kama mwenyekiti, kama baba wa familia wa KMC, umejaribu kuliangalia kabla ya kumuondoa Mia Mia Mayanja?
Hizo tuhuma hata mimi nimezisikia na bodi imezisikia. Ila sisi tulibase kwamba kocha sisi tumemfanya kama ni manager, kama wanaofanya Ulaya. Kocha ni in charge wa technical staff wote. Sasa kama kuna swala liende vizuri, kocha alitakiwa yeye atuambie. Sio sisi tuanze kuita vikao alafu ndio haya mengine yanaanza kujitokeza. Yaani kocha atakiwa atuambie mechi ya pili kwamba jamani kuna A B C D mimi siwataki. Bwana kuna mchezaji fulani atotea, mbona tulifukuza, tuliondoa kina Umudi, tuliondoa kina Maguri na tuliwasaini kwa hela nyingi, tuliwafukuza. Chochote ambacho kinaleta udhaifu kwenye timu sisi tuko tayari kukiondoa.
Wiki moja ambayo imepita, mechi dhidi yenu KMC na Biashara kutoka kule Mara, kocha ikiwa siku ya mechi alikamatwa na kupelekwa moja kwa moja uhamiaji, kwa maana ya kwamba ana vibali vya kufanya kazi nchini.
Watu kama wa idara ya uhamiaji wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanapopata hint za mtu ambaye ana kibali ni wajibu wao kuchukua hatua na kufanya hilo zoezi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni coincidence tu kwamba kwenye kufuatilia wakaona hapa kuna kitu hiki kinaendelea na nini, lakini maombi yake yalikuwa yamepelekwa na pamoja na wachezaji wengine wamelipiwa, kwa zile process zinaendelea kama ambavyo kwenye timu zingine.
Lakini baadhi ya wachezaji, mwenyekiti wa kimataifa, mpaka hivi sasa bado hawajapata vibali vya kuitumikia klabu imewasajili kwa mamilioni ya pesa. Nini tatizo?
Bado vibali vyao vinafanyiwa kazi. Lakini kwa mfano mchezaji kama Migi tunategemea dirisha dogo ataanza kucheza kwa sababu yeye issue yake ilikuwa ni tofauti kidogo, ni mambo yale international transfer issue na sio hapa. Kwa hiyo nani yake ilikuwa imeshatoka, sema ilitoka wakati huku usajili dirisha limeshafungwa.
Final, nini sasa kwa makocha waliopo? Kuna Mlage Kabange, lakini na yule aliyesimama jana Ahmad Ali.
Ahmad Ali.
Kwa sasa tunajaribu kufanya tathmini, hatutaki kurupuka, tunajaribu kuangalia tunaendaje mbele. Kwa muda hawa wataendelea kwa sababu bado wanakumbuka principle na mfumo wa uchezaji. Kwa sasa tunaendelea nao, lakini kuna mahala itafika lazima tutachukua kocha mwingine.
Jackson Mayanja mwenyewe amelalamikia ushirikiano mdogo kutoka kwa baadhi ya wasaidizi wake wa karibu pamoja na afisa mtendaji mkuu ambaye alifikia hatua ya kwenda nyumbani kwake kumtishia maisha.
Mimi kwanza nashukuru bodi ya KMC, bodi kama bodi ya juu ambao ushirikiano wamenipa kama hao wamepokea vizuri na walikuwa wanafanya kazi zangu kwa uzuri, lakini tatizo tu imetokea tu kwa benchi langu tena la ufundi yenyewe, kulikuwa watu wenyewe ambao wanipe ushirikiano.
Tatizo ni nini?
Yani unaona mimi ni professional. Huwezi kuwa kama wewe ni CEO wa club. Unakuja usiku, mimi nimezungumza kitu kwenye bodi, namwambia matatizo ya timu iko hivi.
Ukieleza bodi matatizo.
Bodi. Alafu unakuja kwangu, unakuja nyumbani kwangu, unaanza kunitisha tisha usiku. Hiyo sio nzuri. Alafu kesho yake naenda tumeshajiandaa mechi ya biashara, tumeshamaliza. Alafu mtu anakuja nyumbani usiku, nyumbani yangu. Nimeeleza bodi, nimemwambia Sita, nikamwambia Mr. Maxi, hicho kitu sijapeleka kulalamika wangu kwa kuongozi, lakini niliwaambia ukweli na maneno wanawajua sasa, wanavijua hizo vitu. Mimi ni professional, sitaki sana kuzungumza kwa mambo urefu. Hiki kitu kimetokea, lakini alikuwa tumeshawachana
kwa nia nzuri.
Nia nzuri. Na mimi sitaki kuachana na KMC kwa nia mbaya. Uliona siku nimeacha Simba, niwatakia kila heri timu kama Simba walikuwa watu wazuri sana, na mpaka sasa naipenda timu hiyo. Sina shida nayo. Na KMC nitaibaki kama naipenda. Baadhi tu ya watu vidogo ambao wanachukulia vitu hii kama timu inakuwa yao. Na kama wanaendelea hivyo, nafikiri matarajio na matarajio wa timu ya KMC ambao wanayo, kama bado wanafanya kazi na watu kama hao, nafikiri maendeleo ya timu itafika mbele sana.
Wao wenye chokochoko, wao wanataka nini kwenye timu au kwako?
Sijui kwa sababu wao huwezi kuja nyumbani yangu unanitisha tisho siku kwa sababu nimesema kitu kwenye mwenyekiti, nilimwambia mwenyekiti baadhi ya mambo ati mimi sitaki uongozi waende kwenye kembu. Wewe unakuja usiku unanitisha tisha kama CEO wa klabu. Na wewe CEO, wewe kiongozi. Hiyo sio mzuri sana. Na mimi nafikiri hiyo kitu nimenyamaza, sijawaambia kwanza mpaka mechi ya biashara ikaisha.
Ndio umekuja kusema ukweli.
Kwa sababu siku hiyo wamenikamata. Lakini sio tatizo langu sikuwa kujipatia vibali, kwa sababu kuna watu wameniletea hapa kufanya mimi kazi. Sasa kama wamekaa wakaamua hata afadhali tuache mwalimu aondoke, wakasema watanilipa, nikakubaliana nao.
Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikuhujumu kwamba wanahitaji wachezaji wao wacheze.
Hiyo ipo kwa sababu watu wamefanya kazi kubwa, wachezaji wale wanikatae. Kwa sababu kila kitu kesho unasema mwalimu, wachezaji wanatoka mwalimu. Wakianza hii wanaanza mfumo. Mimi kuchezesha timu nyingi mfumo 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 inakuwa kama mfumo. Unaleta mfumo hii wanasema mfumo. Unaleta huyu kumchezesha wanasema huyu achezeze, chezesha huyu. Sasa wakaanza kufokea mambo, kuna upangaje, kocha mbishi, kuna vitu ambao wanaleta kila muda. Sasa kama wewe kocha utafundisha timu namna gani? Na ndio unaona mimi anza nikashukuru bodi wa KMC kwa sababu wao wana muda mingi sana kwenye ofisini, na kama wanaendelea hivyo wapate nafasi siku zingine, hata wakileta kocha yoyote, kama vitu hizo bado zinaendelea, mimi nafikiri utakuwa tabu sana.
Yale mambo yanayoendelea endelea, kuna Julio Jamhuri Kihwelo anatajwa, Masudi Juma anatajwa pale, hata Zahera naye anazungumzwa. Maisha ambayo umeyapitia wewe, kuna mtu anaweza kayamudu?
Nafikiri Julio atawaweza kwa sababu Julio anaweza uswahilini ya watu hapa. Julio anaweza uswahili we. Na Julio mimi namkubali. Hana tabu na mimi na hana tabu na mpira. Mimi ni professional. Kama Julio anapeleka timu hiyo ataikamata, lakini lazima yeye kama Julio akuje kama anajua ati wale watu kama bado wako kwenye timu, kazi bure.
Mayanja ni kocha wa saba msimu huu kuachana na klabu yake hadi kufikia sasa ambapo ligi kuu iko katika raundi ya 11. Kocha wa kwanza kutimuliwa ni Athmani Bilali Bilo aliyekuwa Alliance, ambapo alifukuzwa baada ya kucheza mechi moja tu, na kocha pili alikuwa ni Freddy Felix Minziro ambaye alikuwa Singida baada ya kucheza mechi mbili akishinda mechi, hakushinda mechi hata moja, hakutoa sare mechi hata moja, akifungwa mechi zote mbili.
Lakini pia hakufunga goli hata moja. Kocha tatu akawa ni Amri Saidi kutoka Biashara, alicheza mechi 4, naye pia hakushinda mechi hata moja, akitoka sare mechi moja tu na kufungwa mechi tatu, lakini akafungwa magoli 5 na yeye akafunga goli moja peke yake. Kocha mwingine kufukuzwa alikuwa ni Etienne Ndayiragije, huyu akufukuzwa waliachana na Azam FC baada ya kupata kibarua kipya cha timu ya taifa, akiwa amecheza mechi tatu, ameshinda mechi zote tatu na hakutoka sare wala hakufungwa, na akifunga magoli 5 akifungwa goli moja. Malale 50 wa Ndanda yeye amecheza mechi 6, hakushinda mechi hata moja, akitoka sare mechi tatu, akifungwa mechi tatu na akifunga mabao 3 peke yake na akiruhusu kufungwa mabao 7. Kocha mwingine aliyetimuliwa ni Mwinyi Zahera kutoka Yanga ambaye amecheza mechi 4, ameshinda 2, ametoka sare mechi moja na amefungwa mechi moja, akifunga mabao 4 na akifungwa mabao 5. Na kocha wa mwisho kutimuliwa ni Jackson Mayanja Mia Mia ambaye ametimuliwa hii leo, ambaye amecheza mechi 8, ameshinda mechi moja tu, ametoka sare mechi 2 na yes. Hiyo ndio orodha ya makocha ambao wamefukuzwa kwenye ligi kuu mpaka muda huu, jumla ya makocha 7. Nani anafuata? Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena na muda huu moja kwa moja tunaelekea kunako kambi ya timu ya taifa ya Tanzania ambapo imeanza rasmi hii leo, na huko tunaungana na mwenzetu Gwalugano Mwakalobo atuambie tu mambo yakoje hapo kambini. Mwakalobo, tuambie mambo ni vipi huko kambini kwa Stars?
Naam, Ahmed Ali, kama ambavyo umesema kwamba nipo hapa mahali ambapo timu ya taifa Taifa Stars wameweka kambi kwa ajili ya kujitayarisha na mchezo dhidi ya Equatorial Guinea ili kukata tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka huu mwaka 2021. Ni katika hoteli ya Blue Sapphire hapa Vingunguti, Dar es Salaam. Na hapa naungana na meneja wa timu ya Taifa Taifa Stars Harub Nadir Cannavaro. Nazungumza naye machache kuhusiana na kambi hii. Cannavaro, habari kwanza za wakati?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Timu imeweka kambi hapa, labda kwa haraka haraka tu utuambie program ziko vipi, matayarisho, mazoezi baada ya kambi, wakati wa kambi hii?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwa upande wetu kwanza wachezaji wameanza kuwasili na wengine wanatoka mikoani, nadhani hata mida mpaka saa 3, 3:30 watakuwa washafika na kuwasili katika kempu hii ya kujiandaa mechi zetu mbili kati ya Equatorial Guinea na Libya. Ila kwa upande wa program, mwalimu anawasili kesho na tayari amewapa program walimu wasaidizi. Kesho tutaanza mazoezi yetu jioni kwa ajili ya mchezo huo wa siku ya tarehe 15.
Pengine kwa haraka haraka ni wachezaji wangapi wamekwisha fika, nani na nani, na wangapi hawajafika kwa kifupi?
Nani na nani?
Hawa wachezaji waliofika takriban wanafika 15 na wengine ndo wanaingia ingia. Ila hapa tunasubiri nadhani mpaka mida usiku saa 4, 4:30 nadhani watakuwa washakamilika ambao wachezaji ambao wanacheza hapa, na tulikuwa tunasubiri ambao wa kigeni nadhani kuanzia siku 2-3 hizo watakuwa washawasili. Ila kwa upande wetu sisi tuko vizuri na kila kitu tayari, na tunasubiri tu mipango ya walimu ili tuendelee na program kuanzia kesho na mpaka siku ya mchezo.
Pengine kuna taarifa yoyote tofauti kuhusiana na miongoni mwa wachezaji ambao umewaita, swala la afya na nini?
Hilo swala liko nje ya uwezo wangu kwa sababu madokta ndo wanafanya kazi hiyo, ila kwangu mimi nipo sana kwa ajili ya wachezaji na mambo ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinavyohitajika kwangu mimi huwa ndo nafanya.
Asante sana meneja. Naam, mtazamaji wa Mshike Mshike na kwako Ahmed Ali, kama ambavyo umesikia timu ya taifa tayari iko hapa, baadhi ya wachezaji wamefika na wengine wanaendelea kungojewa ambao wanacheza timu za mikoani huko. Kwa hiyo iko hivyo. Ni Blue Sapphire Hotel ambapo timu ya taifa Tanzania wameweka kambi hapa. Nirudishe mpira kwako Ahmed Ali.
Asante sana Gwalugano wa Kalobo, na tuendelee na mshike mshike viwanjani ambapo kikosi cha Yanga leo jioni kimewasili wilayani Nanyumbu kikitokea Mtwara mjini na itacheza mechi mbili za kirafiki Nanyumbu na Masasi, lakini pia watafungua matawi kadhaa ya timu hiyo. John Kasembe yeye ana taarifa zaidi.
Ni siku moja baada ya mechi yake dhidi ya Ndanda Sports Club iliyofanyika mkoani Mtwara, timu hiyo ya Yanga imeanza ziara yake yenye lengo la kufungua matawi wilaya za Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara. Ikiwa safarini kuelekea wilayani Nanyumbu, timu hiyo ilikutana na mashabiki wake wakiwa na hamu kubwa ya kuiona timu yao, na mara baada ya kuwasili wilayani humo, kocha msaidizi wa timu hiyo akatoa wito kwa mashabiki wake.
Programu ya timu kama ilivyo ada ni kwamba baada ya mechi ya jana kuna mapumziko ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo kuna wachezaji wetu wengi wameitwa kwenye timu za taifa, kwa hiyo tumeruhusu waende kutumikia mataifa yao, na baada ya hapo mwalimu amesema anatoa mapumziko ya siku 5, kwa maana kwamba kuanzia ile jana mpaka siku ya Ijumaa, ambapo baada ya hapo timu itarejea Jumamosi kwa ajili ya mazoezi.
Tulichokifanya sasa hivi ni kuweza kuandaa wachezaji kisaikolojia ili waweze kujitambua kwamba tunawathamini na ni muhimu kwenye klabu yetu. Na tukiangalia mechi ya kwanza ambayo tulianza kidogo, tunashukuru Mungu kwamba waliweza kutuelewa mawazo yetu ambayo tuliwaambia ya kusema kwamba mashabiki wote wa Yanga na wapenzi wote wa Yanga wapo nyuma yao.
Akieleza lengo la mapokezi hayo wilayani Nanyumbu, mwenyekiti wa kamati ya michezo wilayani humo ambaye pia ni katibu tawala wilayani Nanyumbu, Palango Salum Abdul, amesema maandalizi ya ujio wa timu hiyo ni kuendeleza ushirikiano kwa timu yao.
Tumeleta Yanga moja, tunaendelea kukuza vipaji. Tunaleta Ndanda na mchezaji wetu mmoja amesajiliwa. Tunaamini kesho tutakutana na Nanyumbu Combine, miongoni mwa wachezaji wetu viongozi wa Yanga tunaamini wataweza kuwapata na tuendelee kukuza wachezaji wetu.
Kwa madhumuni yetu kwamba kila Yanga kama ni ya wananchi, tumeamua kuja hapa Nanyumbu pia kufungua matawi hayo na wananchi waione hiyo timu yao ambayo baadaye watafanya mazoezi ya kawaida tu na baadaye warudi nyumbani. Hasa lengo kubwa ni wananchi kuwapelekea timu yao kuiona na kusalimiana nao.
Ziara hiyo ya timu ya Yanga ni ya siku mbili ambayo inatarajiwa kufanyika wilaya Nanyumbu na Masasi mkoani Mtwara. Kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Na kwa taarifa hiyo nafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Meneta Ahmed Ali, usiku mwema.